Anaongea hiki kitu kama gani? Shamaliza. Hiyo ni yote nasumbua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Sisema mwezi wa 8, mwezi wa 8 tutakuwa tumemaliza hapa. Ni kweli ama ni uongo? Kama mwezi wa 4 wewe uko hapa, tafadhali usiweke pledge alafu mwezi ikifika tarehe 4 unikimbie. Usitaki unikimbie. Siri moja ya kufanikiwa ile kitu, usingoje tarehe ndio uletee. Anza polepole kuletea huyu chairman wetu au treasurer wetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Na nyinyi treasurer na chairman muandike hao wapendwa wanaotoa pesa yao waeke tiki, maana nitakuwa nao bampa kwa bampa. Hili mimi nitakuwa nao, majina mko nayo, mimi nitakuwa nao kwa kuwaombea na kwa kujua Mungu. Yaani tarehe 4 ni kwamba ikifika tarehe 4 kila mtu amemaliza. Si kwamba tarehe 4 nitakuja hapa nitishe pesa, hapana. Kwa hivyo kama kuna kidogo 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 kidogo, usione tarehe 4 kwa mbali ukasema ikifika nitapata. Ukipata kama 500 narusha, ukipata kama 1000 unarusha. Na kama utakuwa umeanza kurusha, waweza kutuletea bodi moja moja, unachukua hadi unakuja unaweka tiki nimeleta popote vile. Ukisema unaleta bao, tuletee bao. Sawa sawa. Kama ni pesa wanaohitaji kutoka, tuletee pesa. Lakini ikifika tarehe 4, tarehe 4 itakuwa Jumapili kama ya leo. Hiyo Monday, hata kama ni mafundi watakuja hizo mbao tutaleta hiyo siku, kazi yote tumemalizia hapa. Ni sawa sawa. Tunafanya kazi pamoja, tunabadilisha kanisa kabisa. Ndio nimesema ile kidogo kidogo ni nzuri kwa mnaendelea vizuri, lakini nataka tufanye jambo la pamoja. Na mshike mkono, mniunge mkono kama baba yenu wa kiroho. Ninawapenda sana, na katika hali ambayo mnapitia ninaombea Mungu atawasaidia. Ni bora uwe mwaminifu na Mungu kwa kidogo unapata, hakikisha pia unafanya kazi ya Mungu. Sasa ndivyo ama sivyo? Jipigie makofi mazuri. Umenipa nini? Hebu simama kwa miguu yako ya 1000. Ndio hizo ndio kubwa. Au ndio guest of honor. Mungu akubariki sana. Jina lako wale ambao walikuwa bodi wa pale, wale wa pale, wale ambao walikuwa bodi, wale walifuduka, wale ambao hawajaandikwa jina pale. Nataka andiko jina yako in case of nikitaka maombi, ujumbe wote ambao unapata katika Katoliki, mtu wa kwanza kupata iwe ni wewe. Amen. Umeandikwa jina? Ila bado. Sylvester ameandikwa jina. Mwalimu ameandikwa jina. Basi kama yote ambayo ame pledge bodi na hajaandikwa jina ama hajafikiwa, na kuomba kwa mwaminifu, ukimaliza ibada usiende kama bado hujafanya nini, hujawakilisha. Si sawa sawa? Tutaenda mahali, si ni kweli? Alafu tutamaliza, ni kweli. Ile Jumapili kwa sababu tutakuja tutakuwa na kale ka highlights kidogo cha kushukuru kile Mungu ametupatia, si ni kweli? Usikose kuwa na zile ya kando, tunasema sasa hii ni kusindikiza kile kinapatikana, si sawa? Yaani usiku tunafanya hiyo ibada na tumalize. Kwa hivyo saa hii nenda ubebe mzigo kama apostoli anavyoubeba. Useme jamani, Mungu, nimeweka pledge, sijui pesa itapatikana wapi. Nibariki tu ili kwamba ile nadhiri yangu nikaiondoe isinifunge. Sawa sawa eh? Wewe ndio anza kuomba Mungu kwamba ile nadhiri nataka nitoe kwa wakati wa kufaa. Sawa sawa? Anza kuiombea. Na naamini kwamba wengine watamalizana hata hawatachukua muda mwingi. Ukiwa na nia Mungu atafungua milango. Si sawa sawa? Ukiwa na nia Mungu atafungua milango, itapatikana baraka na utang'ang'ana. Sema sitang'ang'ana. Sema sitang'ang'ana. Sema ni mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Funga macho nikuombee. Baba, katika jina lako ninakushukuru kwa sababu ya watu wako. Si kwamba tuko na pesa na si kwamba ni matajiri. Tumeongea kwa imani Nikiamini kupitia imani, Baba, nyumba hii tutaenda kukujengea. Ikumbuke tarehe 4, kumbuka watu wako hawa wote walio ndani na wale ambao hawako. Naamini hiyo siku Baba itakuwa ni siku ya ajabu. Nimeachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu katika anga, ili yule shetani anayechungulia au anayesikiliza habari za maendeleo na mafanikio na kuyazuia na kuyakamata kwa watoto wako, na mpinga na kumzima katika jina la Yesu Kristo. Yuko mama hapa, yuko mzee, yuko kijana. Baada ya ibada watatoka, wataelekea manyumbani, na wengine katika pilika za maisha wiki hii. Na kuomba Mungu fungua milango ya pesa kusio na vizuizi. Wale wakazi wafungue milango ya kazi, ili kwamba kabla ya kufika tarehe 4 wengine wakuwa wameshapata na wakakuwa na moyo wa kusimama na zaidi. Na kuomba ninakuita Jehova, maana ulisema ni wakati wa kukujengea. Nimesimama kama nabii, kama kuhani Baba, kwa zamu kwa ajili ya nyumba hii. Nipe nguvu, nipe kibali, nipe hekima na maarifa na uwezo wa Roho Mtakatifu, na yeyote yule atakayeshiriki Baba Jehova kukujengea nyumba hii, usimwache hivyo na asipungukiwe. Muondolee aibu na ukate kila kamba iliyomviringa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba nikiamini tumejenga nyumba yako. Sote tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Sema tumemaliza kujenga sasa. Sema tumemaliza kujenga. Hii si jambo kubwa, jambo dogo sana, lakini ukiwa na moyo. Si ni kweli? Ukiwa na Pauli, umeshiriki nini? Japo nimemaliza mambo ya ujenzi, lakini mpaka niwakumbuke kwa macho yangu. Umeshiriki nini? Umeshiriki nini? Sisi tutatoa 200. Next time usifanye kitu ambacho umefanya. Ni makosa kwa ajili ya Mungu. Ukiona wenzako wanashiriki ibada, wewe ni mtu mmoja wa kushiriki ibada. Ibada ninaifanya. Nitajuaje unapokea kilicho ndani yako? Kama tu sishiriki, sikizeni wapendwa Mungu. Kitu cha kwanza kushiriki ibada kupitia sadaka yako. Kitu cha kwanza ni upendo kupokea kile kiko madhabahu. Kitu pili, umebeba imani. Huwezi kutoa dhabihu yako kama una imani. Ni kweli ama ni uongo? Abraham angetoa mtoto wake pekee kama sadaka, na hapo angeenda kuchukua hiyo hatua kama hakuwa na imani.